E bwana, siokinyonge, ngoma inaanzia hapa. Naanza na kumkuta mchizi huyu hapa ambaye aitwa Ebuka. Anaenda mdogo mdogo kwenda kufungua mlango mzee. Alipofika pale mlangoni akafungua mlango kukutana na mchizi wake. Wewe inakuwaje mzee? Vipi, nimekuja kumfuata demo moja hivi ambaye aitwa Maria humu ndani, yule mfanyakazi wako. Maria! Maria! Maria, ushajiandaa tayari eh? Basi Maria akatoka paka pale nje wale akamwambia, nimeshajiandaa. Vipi Maria, unaenda wapi? Mchizi akamuuliza. Natoka na mshikaji. Natoka naye leo dina naenda kula. Wewe kama nani unatoka naye? Eh? Wewe kama nani unatoka naye? Achana naye huyo, umeshasikia? Achana naye kabisa. Nimeshakwambia acha kabisa kusogea na mazoea naye, sawa? Mimi nitampeleka mwenyewe popote anapotaka kwenda, sawa? Yaani mrudi ndani kabadilishe nguo naenda sehemu yoyote utapotaka, sawa? Basi bidada ambaye aitwaye Maria akaona sio kesi, akamsikiliza mchizi ambaye aitwaye Ebuka. Mshikaji wake Ebuka akajiuliza, vipi Maria, mbona unaondoka tena eh? Si tumeongea fresh kabisa. Basi Maria sio swala nini, akaamua kuingia zake ndani, huyo akaondoka. Mchizi ambaye aitwaye Ebuka akamfungulia mchizi wake mlango, akamwambia mzee, umeshakosa mzee, wewe nenda tu home, sawa? Niachie tu hii. Mwenyewe nitamtoa out, siwaza wala nini. Basi tena tuanze tena nyuma, movie yetu inaanzia hapa mzee. Inaanza na kumuonyesha bibi huyu hapa aitwa Maria sasa. Situation ilikuwaje mpaka ikafika pale. Naanza na rafiki yake huyu hapa ambaye aitwa Kalista. Akamwambia bana, mume wangu karibu anarudi soni tu kutoka Ulaya. Akishafika hapa nitaanza kukaa naye humu ndani, mambo yatakuwa fresh. Nishaolewa mwenzako, so usione hivi hapa najilemba, si unajua tena akifika nione mzuri, nimetulia nini, si unajua. Basi rafiki yake ilivyo pale walivyoongea akaondoka. Basi baadaye mama yake akafika akamwambia, bwana, nimesikia kwamba leo hii hapa Ebuka anarudi. So nachotaka ujue kwamba unatakiwa humu ndani ujifanye kama sio nyumba yako, yani ujifanye kama mfanyakazi, afu tuone Ebuka atakuwa interested na wewe au la, hata kama tayari kashakuoa mambo. Basi fresh, akafurahi pale na mama mkwe wake akamwambia basi sawa, haina shida, yote hiyo sawa. Basi simu yake ikaita pale pale mama yake na Ebuka mzee, simu ikaita. Alipovuta simu akampigia mchizi, mchizi uko mitaa ya airport anasubiri gari pale ije kumchukua huyu, anaondoka. Akamwambia mama, nimekuletea mfanyakazi sasa mwanangu, unabidi uwe naye makini, yupo hapa ndani, kwa hiyo nyumba hii ni ya kwako, nimekuletea. So mama yake akazidi kumpamba mchizi ambaye aitwa Ebuka bila kujua kwamba Ebuka hii nyumba sio ya kwake wala nini, ni nyumba ya bidada huyu hapa ambaye aitwa Maria. Basi Ebuka akamwambia basi haina swala kabisa mama, mimi narudi hapo nyumbani fresh, mazingira yote yatakase. Inabidi umheshimu, huyu ni mfanyakazi, sawa? Sawa ni mfanyakazi wako, lakini unabidi umheshimu vizuri kabisa. Huyu ni mtu mmoja mzuri sana, mimi mwenyewe nimemuelewa, ndio maana nimemleta katika nyumba yako. Basi sawa, Maria baadaye anaonekana yuko ndani anasali vibaya mno, maana anaomba na furaha vibaya mno kumuona mchizi ambaye aitwa Ebuka. Basi mama yake mkwe akaingia pale ndani akamwambia, vipi Maria? Safi tu, nilikuwa nasali sali hapa dakika mbili au basi sawa, haina shida, mkaa chini basi tuzungumze kidogo mambo ile matatu. Basi mama yake mkwe pale naye Maria akaamua kukaa chini pale na Maria mwenyewe akatulia, akamwambia sasa sikia, inabidi tufanye kitu kimoja kama nilivyokuomba mara ya kwanza kwamba sawa hii nyumba ya kwako, lakini unatakiwa ujifanye kama mfanyakazi mbele ya mtoto wangu, sawa? Basi Maria pale akaonekana kama hajapendezwa hivi na hili jambo, lakini mama mkwe akazidi kumpamba vizuri kabisa, akamwambia yani haina shida, hii nyumba ni ya kwako, ni ya kwako tu. Kwa hiyo wewe sikilizia, jifanye kama unamkea, unamtunza nini, yani mambo mengine yawe fresh kabisa. Kwa hiyo huyu ni mme wako tu, hakuna mwingine zaidi ya huyu, kwamba chochote atachokifanya basi fresh. Bidada ambaye aitwa Maria moja kwa moja akaingia katika chumba cha mfanyakazi, akaamua kutoa picha zake zote katika hii nyumba na moja kwa moja kubadilisha muonekano wake, yani kabisa aonekane kama kweli mfanyakazi katika hii nyumba. Basi mama mkwe pale akamwambia tayari ameshafika Ebuka, yuko nje hapo, ngoja nikampokee pale, mambo mengine yaendelee. Sawa, jiandae andae hapa, toa picha zako zote ili asione kama hii nyumba labda ni ya kwako, atashangaa mfanyakazi gani ambaye anamiliki nyumba picha kibao katika nyumba hii. Basi mchizi ambaye aitwa Ebuka akafika pale, mamake akaanza kumwambia kwamba chochote kile unachokihitaji katika hii nyumba ongea na Maria vizuri, huyu ndo mfanyakazi wake atakuhudumia na kila kitu. Basi mama mkwe pale akamwambia Maria, haya chukua mabegi ya mume wako moja kwa moja mpeleke katika chumba chake. Basi akachukua mabegi ya moja kwa moja akapeleka paka katika chumba cha mchizi huyu hapa. Alipofika moja kwa moja akamwambia, hey, mko gani huyu mfanyakazi gani, mbona anaingia katika chumba changu ovyo ovyo eh? Basi sawa, mchizi akaletewa paka pale. Alipoingia tu ndani akakuta bibi huyu hapa ambaye aitwa Maria akalala akajitupa vibaya mno. Hasa kipindi mchizi anamuamsha, bibi akajiuliza, wewe vipi? Akashtuka ghafla, bana niache bwana, mimi nimelala nimepumzika. Mchizi aitwaye Ebuka akamuuliza, wewe una akili eh? Haupo sawa eh? Mimi ni bosi wako, kwa nini hutaki kunyanyuka hapo utoke katika kitanda changu eh? Hebu fanya haraka pale unyanyuke chapo.
Bidada akanyanyuka akaona kama haelewi vile. Unajua mambo haya mpaka hajakuja kuzoea, so poa kwamba nyumba yake ameshaizoea, alafu ghafla anaambiwa kwamba abadilishe system aonekane kama mfanyakazi. Basi akajisawa, sorry sorry, nilikaa hapa bahati mbaya boss. Sasa nguo gani unazonivalia katika chumba changu? Fanya chapu, toa mashuka yote haya maana ushatilia jasho. Kwa hiyo toa mashuka yote, niwekee maforonya mapya. Mchizi akaingia zake chooni. Alivyoingia chooni akamuita, "We Maria, Maria, eh? Huku kuna kitu gani ambacho umekifanya? Unaona umeacha mavitu vyako kibao, umeacha sijui ma sidiria ma vitu gani? Hebu ingia chapu chooni utolee vikorokoro vyako, fanya haraka." Basi bibi aitoe Maria akatoa vikorokoro vyake vyote bila kujali. Akaamua kutoka kupeleka chumba chake. Usisahau kurudi hapa uje kubadilisha ile foronya. Fanya haraka. Sitaki kuelewa kabisa. Huyu sijui mwanamke wa aina gani? Yaani mfanyakazi mama sijui ameniletea mfanyakazi gani? Simuelewi kabisa. Basi mchizi moja kwa moja akaamua kuingia toilet pale na kujiandaa. Baadaye mchizi bibi ambaye aitwaye Maria akakutana na mama mkwe wake akamwambia, "We mvumilie tu, huyu ni wako. Nishakwambia kwamba hakuna mtu mwingine yeyote atakayekupika katika hii nyumba. Sawa, nyumba naelewa mimi na wewe tu, nyumba hii ni ya kwako. Lakini wewe jifanye kama mjinga hivi kwamba mwanaume kivyovyote uone kwamba kweli ana upendo vizuri na wewe, hata kama kwamba hajagundua kwamba sisi tayari tushamuolea mwanamke, hata kama. Kwa hiyo naomba kwamba umlinde, utulie, yani wewe umkee vizuri kabisa." Basi bibi huyu hapa ambaye Zoe Maria kesho yake asubuhi sana akaamka akamletea msosi mzee huyu hapa. Mchizi kamelala tu Ebuka pale. Anamwamsha, "Boss, boss, nimekuletea chakula." Bwana nani kaka? Sasa mchizi ameamka pale anakaa fresh, anamuuliza bibi ambaye aitwa Maria, "Wewe nani kakwambia unaanza kuniletea msosi hapa ndani? Eh? Chakula unatakiwa uniletee paka niipende, nikwambie kwamba saa hizi nahitaji msosi fulani, saa hizi nahitaji. Wewe nani amekwambia ukurupuke tu na uniletee msosi? Eh? Sipendi kabisa tabia hizo. Kwa hiyo chochote nitachokwambia ndio unatakiwa uwe sawa, sawa?" Basi bibi aitwaye Maria akaitikia pale vizuri kabisa, "Ah, sawa. Jiandae andae hapo fresh, toa toa vitu vyako, fanya njoo uje kufanya usafi na mambo mengine yaendelee. Sawa bibi eh? Sawa sawa bosi. Haina shida basi. Niekee hapo chakula na mambo mengine yaendelee. Basi haina shida, mi nimekuelewa. Basi bibi ambaye aitwaye Maria akamwambia basi bosi wake kwamba amemuelewa kila kitu. Basi mchizi ambaye aitwaye Ebuka akazidi kuongea tu mshikaji. Basi bibi akamwambia basi sawa, nimekuelewa, haina shida. Nitakuwa nakufuata kwa kila kitu ambacho utachoniambia na mimi ndo nitachotenda. Basi sawa, niwekee chakula hapo katika dining yangu afu nakuja. Bibi ambaye aitwaye Maria lakini akaonekana kukasirika vibaya mno. Akarudi katika chumba chake na kuvuta laptop yake, maana biashara zake bado zimesimama japokuwa kamwachia mchizi wake ambaye aitwaye Kalista. Kalista anaendelea kusimamia biashara za Maria. Sasa bibi Yesu, unajua tena harakati za mfanyakazi ukilala lazima uamke saa 10 saa 11 ili ujiandae kufanya usafi nini. Sasa hajazoea kabisa. Anaamka amechoka vibaya mno, maana haya ni mazoea mzee. Usimuone mfanyakazi anaamka saa 11 asubuhi na kufanya usafi nyumba nzima ukaona ile simbo. Basi bibi alivyoamka asubuhi sana akaanza kuandaa pale, si unajua breakfast muhimu nini, akaanza kusagasaga juisi huku kwa ndani mchizi ambaye aitwa Ebuka yuko zake busy tu anapiga tizi, si unajua. Akagongewa mlango, hey, akamwambia karibu, niekee hapa. Nimekwambia uje asubuhi, sitaki kabisa nigongee gongee ovyo, sawa eh? Sawa bosi. Haya, fanya chapo hapo, niekee chakula changu hapo, afu zeni wewe nenda na mambo yako. Basi bibi ambaye aitwa Maria akaona sio swala na anazidi kuvumilia tu mchizi ambao maneno anamlopokea na nini. Akatoka moja kwa moja akaenda kuongea na mama yake mkwe, akamwambia mama mkwe, mimi simuelewi kabisa huyu mtu wako, yani mtoto wako hata simuelewi. Kipindi anaongea na simu pale mlango ukawa unagongwa mzee. Alipogongwa pale akaingia mchizi ambaye aitwa Ebuka, sasa amerudi na shpapi moja matata vibaya mno yani. Kwamba leo hii hapa amekuja na demu ndani bila kugundua kwamba huyu bibi ambaye aitwa Maria ndo mke wake, lakini yuko zake busy anamwambia vipi, mbona anagonga mlango muda mrefu afu ufungue mlango eh? Unashangaa kitu gani eh? Hebu fanya mpango hapo chap chap uandae mazingira. Mchizi ambaye mchizi wake naye Ebuka sasa akawa anamuuliza vipi huyu nani? Ah, huyu ni mfanyakazi wangu bwana, achana naye. Ah, sawa sawa. Mambo poa. Mchizi akaamua kumshika kiuno yule bibi wake huyo akapandisha zake juu, lakini bibi ambaye aitwa Maria akaonekana kukasirishwa sana na hii tabia ambayo hajaipenda. Basi moja kwa moja akaitia katika chumba chake na kwenda katika chumba cha mchizi ambaye aitwa Ebuka, huku anaangalia tu kwa mbali, maana haamini katika vitu vinavyoendelea katika nyumba hii, maana yeye amekuwa kama mwanaume, lakini mwanaume huyo hapo ambaye anamleta mwanamke mwingine katika nyumba. Basi mchizi ambaye aitwa Ebuka asubuhi sana yuko na mchizi wake pale anazungumza, anambia sasa mwanangu unafeli wapi eh? Uko na mtoto mzuri kabisa ndani, kwa nini usimweke tu ndani na tayari kashafika eh? Wewe oa tu huyo ndani, sio kuhangaika kuchepuka. Oa, sikia mwanangu, huyo achana naye eh. Basi Maria akafika pale mapema sana, akaanza kumuuliza mchizi ambaye aitwa Ebuka pale, bosi, nimefika hapa saa, nahitaji kugundua kwamba unahitaji kunywa chai ya aina gani, labda nikuandalie. Mimi kwa saizi sijisikii kunywa, labda ukamwangalia hapo demu wangu juu chumbani hapo umuulize anahitaji kula nini, afu zeni umwandalie. Basi bibi akaamua kugeuka moja kwa moja, huyo akapandisha juu kwenda kumuonana na mchumba wake mchizi ambaye aitwa Ebuka. Huko washikaji wakiwa chini hapo wanazidi kuongea, akamwambia achana naye bwana. Ah, mimi nimemuelewa kweli. Basi alipofika pale juu bibi akaanza kumtia masharti, si unajua tena. Akamwambia nahitaji chai ya maziwa, nahitaji supu nzuri, supu nzito kabisa, tena vizuri kabisa, na viatu vyangu naona vichafu vichafu, naomba unifanyie mpango unisafishie. Basi bibi huyo hapa akamwambia we fanya mwenyewe, yani sitaki unipelekeshe katika hii nyumba, sawa eh? Basi bibi akamuuliza huyu mfanyakazi gani eh? Mbona ananipinga hivyo? Basi wachizi wako zako pale sebreni wanaendelea kupiga story, mchumba wake na Ebuka akashuka paka chini akamwambia Ebuka, eh? Baby, mbona huyu Maria simuelewi? Na nilimwambia niandalie chai lakini ananiambia nikaandae mwenyewe. Hivi huyu kunaishi ishi naye vipi? Hebu ngoja wewe muite mwenyewe mfanyakazi wako mwambie, maana mimi kaniambia kafanye kazi mwenyewe, simuelewi kabisa. Wewe Maria, Maria, hem njoo hapa dakika moja, nahitaji kuongea na wewe. Vipi, mbona nimekwambia nenda kamsikilize huyu hapa alafu unashangaa umwambie apike mwenyewe chai kwamba hana mikono au la? Bwana, mimi nimeshamwambia kwamba mimi unadhani humu ndani kama nani eh? Wewe ndani humu kama mfanyakazi, nimeshaambiwa na mama yangu. Sasa wewe mbona unaleta ubishi wakati mimi nimeshakuwa? Mimi unadhani mimi nimeolewa humu ndani eh? Eh? Mimi wewe ni mume wangu afu nasikuelewi kabisa yani kwamba unazungumzia kitu gani. Watu wote wakashangaa mle ndani. Mchizi ambaye aitwaye Ebuka akashangaa ghafla mchizi bibi dada ambaye aitwaye Maria alivyomwambia kwamba yeye ni mume wake. Basi akamwambia sikilizia, tulia tu. Wewe Maria, sitaki kabisa habari ya kuniambia mimi eti ni mume wako. Sawa? Wewe ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Si unajua ile sometimes mchizi bibi ambaye aitwaye Maria ameshazoea sasa, akashagundua kwamba huyu mchizi ni mume wake, lakini kwamba kuna wakati ana mind vibaya mno, apendezwi kabisa na tabia za mchizi ambaye aitwaye Ebuka. Basi mchizi akamwambia fresh. Bibi baadaye alivyorudi katika chumba chake akaamua kumpigia mama mkwe sasa, akamwambia bwana, mtoto wako bwana mimi ananisumbua kama nini. Akamwambia bwana, mvumilie tu. Rafiki yake akamwambia basi leo inabidi ukatoke ukapale kidogo. Akatoka kaenda kwenye hoteli moja matata vibaya mno, kavaa nguo nyukwa, yani si unajua ile, na kinywaji kimoja cha bei mbaya vichizi yani. Mchizi la rafiki yake na Ebuka akafika akamwangalia, akamwita Maria, ni wewe? Basi Maria akamwangalia kimapoze akamwambia mbona kama siamini amini hivi. Akaamua kunyanyuka eneo ile pale na kuacha kinywaji chake mezani. Huyo akatoka bila kumuongelesha jambo lolote mchizi huyo hapa. Sasa mchizi akashangaa, huyu si ndio yule mfanyakazi? Basi kesho yake alipofika mtaani kwa mchizi ambaye aitwa Ebuka, akamwambia unajua mimi sielewi eh? Jana unajua nimekutana na Maria kabisa mwenyewe katika ile restaurant ya gharama vibaya mno. Kwa macho yangu mawili mwenyewe nimejionea. Akamwambia mwanangu utakuwa saizi unapagawa yani. Amini kabisa mtoto kashaanza kukupagawisha. Maria yupo ndani, ngoja nimuite sasa ili umuulize kwamba alikuwepo huko ndani au. Maria akafika pale akamuuliza vipi Maria, hivi jana ulitoka ulienda wapi? Akamwambia mimi nipo mbona humu ndani muda wote, nimetoka nimeenda kwenye restaurant gani? Wewe umeona basi sawa, haina shida Maria. Maria kweli kabisa mimi hujakutana na mimi kabisa Maria. Akamwambia wewe achana naye, huyo demo kila siku yupo humu ndani. Kwa hiyo achana naye kabisa stories. Baada Maria leo hii hapa aliamua kuingia katika chumba cha Ebuka na moja kwa moja akaamua kujivalisha nguo, unajua ile matata kimitego vibaya mno. Ebuka akaingia katika chumba chake akamwona bibi ambaye aitwaye Maria amejieka pale, si unajua ile mapozi matata. Akamwambia Maria, upo sawa kweli? Nisamee, nilikuwa hapa na safisha safisha hapa kitanda natandika, nimejisahau ghafla nimekuja na nguo hizi, nisamee bosi wangu. Basi bibi akamuuliza vipi, huyu vipi mbona simuelewelewi? Bibi ambaye aitwaye na mpenzi wake na Ebuka akamuuliza vipi mbona siwaelewi? Basi Maria akaamua kutoka na kwenda chumbani kwake akamwambia mama mkwe, bwana mimi simuelewi. Amchana naye akamfurahisha pale mama mkwe tena, si unajua ile anajua kwamba Maria ndo kila kitu katika hii nyumba, kwa hiyo lazima mbembeleze vizuri kabisa. Asubuhi sana alivyofika bibi huyo hapa na mpenzi wake na Ebuka akafika katika chumba cha Maria akamwambia, wewe Maria, mpaka saizi bado umelala, hujaandaa breakfast ya aina yoyote, wewe ukoje? Basi Maria akacheka sana na kumwangalia bibi huyo hapa akamwambia, wewe nahisi haupo sawa wewe, basi subiri mimi mwenyewe kwa muda wangu nitaamka. Basi alipofika baadaye bibi ambaye aitwa Maria akaamka na moja kwa moja kwenda katika chumba cha Ebuka akaamua kufanya usafi. Akamwambia Maria, hebu niekee juisi. Si unajua ile anamkebei na dharau kibao anamuonyeshea. Alafu akamwambia baby, unajua kitu gani? Jana nimeingia katika chumba cha Maria nimekutana na laptop. Hivi mfanyakazi gani anamiliki laptop? Mbona jambo la ajabu katika hii nyumba? Anamilikaje laptop yani? Kwa vipi yani? Basi bibi huyu hapa anaonekana anakebei vibaya mno, anamkebei sana Maria. Sasa bibi mchizi ambaye aitwa Ebuka moja kwa moja akimwangalia Maria, Maria yuko zake busy, anambia achana naye bwana, labda tu anapenda kuangalia zake movie na kucheza games, ndio maana ana PC yake. Sawa baby, tuendelee na kupale. Lakini mchizi ambaye aitwa Ebuka ana mawazo vibaya mno, eti ana laptop. Mbona hilo jambo jipya kabisa yani, kwaje na laptop?
Basi leo hii hapa asubuhi sana alivyofika, bibi huyu hapa na demu wake na Ebuka akawa anamuaga pale mchizi ambaye so bana mimi nataka kutoka. Basi Ebuka akamwambia fresh, haina shida, wewe toka tunaenda kapali. Basi bibi akaamua kutoka zake pale moja kwa moja mdogo mdogo anaondoka. Kwa upande wa nje huko, Maria leo hii hapa ametoka na kuonana na rafiki yake ambaye aitwa Kalista. Akamwambia nashukuru sana rafiki yangu, nimemisi kuendesha gari langu na hii na umelitunza vizuri kabisa na kila kitu. Mume wangu ananipigia. Yaani wewe hebu subiri nyamaza. Hello. Mambo vipi, uko wapi wewe Maria? Mbona muda wote usikuoni ndani? Nipo hapa nje, ngoja nakuja chapo. Mchizi ambaye anakoloma vibaya mno anamhitaji Maria ndani, hajamuona kama dakika kadhaa. Na kwaje mfanyakazi yuko nje ya nyumba hivi? Basi baadaye anamwambia bwana mimi nimechoka. Yaani huyo Maria wako sijui kaenda wapi? Maana mimi sijanywa chochote, sijala chochote. Basi haina shida baby. Anakuja sasa hivi, ameniambia yuko nje hapa. Ambia wewe Maria, vipi? Mbona muda mrefu sana upo katika hii nyumba, mpenzi wangu mimi hajala, hajapata chochote, analalamika tu anytime. Pole, mpaka amejiunguza, kaingia jikoni mwenyewe ameungua. Hebu fanya haraka, nenda jikoni huko kafanya mpango wa kupika chakula. Maana unafanya mpaka mpenzi wangu anaungua, yani anaunguaje na moto, yani wakati wewe mfanyakazi wangu upo. Basi I'm sorry, ngoja niende jikoni moja kwa moja. Bibi ambaye sio Maria alimind.